Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa SADC jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Tanzania Dr. Augustine Mahiga ameutaja utata wa hali ya kisiasa ya DRC na Lesotho kuwa ni miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa katika mkutano huo. Amezitaja ajenda nyingine kuwa ni kufikiriwa kwa maombi ya Komoro na Burundi kujiunga na SADC na utawala ndani ya jumuiya hiyo.
Kinachozungumzwa leo katika mkutano huu ambao ulitanguliwa na kikao cha makatibu wakuu na waandamizi wa nchi zetu hizi kutayarisha ajenda, inahusu hasa masuala makubwa matatu. La kwanza ni hali ya siasa katika nchi mbili ambako kumekuwa na utata wa kisiasa, nchi ya Lesotho na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Upande wake, katibu mtendaji wa SADC Stergomena Lawrence amesema upo umuhimu kwa jumuiya kuanzisha mfumo wa kuwaenzi waasisi wa SADC kutokana na chimbuko la kuanzishwa kwa jumuiya hiyo.
Naweka mfumo gani wa kuwaenzi waasisi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika? Mheshimiwa, kwa mfano, Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania alifanya kazi kubwa sana na nchi ya Tanzania kwa ujumla ilifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo imetambulika na nchi wanachama wakasema kwamba wazee wetu hao walifanya kazi kubwa sana. Lakini kama SADC hatujaweka mfumo wote wa kuwaenzi. Kwa hiyo moja ya vitu vitakavyojadiliwa katika kikao hiki ni mfumo gani tunauweka wa kuwaenzi wazee wetu hao.
Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.